Kama unataka uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziripoti hapa ndani ya Kiswahili TV kutoka Arusha, basi sio mbaya ukijoin na sisi na kuwa mwanafamilia pendwa na bora kabisa kwa kusubscribe YouTube channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya ambazo sisi tunaziweka hapa. Mimi naitwa Simon, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na msanii Tupac Amaru Shakur kutoka Marekani, mwana hip hop ambaye pia amefariki miaka mingi iliyopita. Jambo la kwanza, alipouawa mwili wake uliteketezwa kwa moto, na hii ni kwa mujibu wa tamaduni zao. Cha ajabu, wafuasi wake wa Outlaws walichukua majivu yake wakachanganya na bangi na wakavuta. Jambo la pili, neno lake la mwisho alilolisema kabla ya kifo chake ni tusi, na neno hili alisema fuck you, samahani kwa kutukana, alipomwambia askari aliyemuuliza ni nini kilikuwa kimemtokea. Jambo la tatu, kinywaji alichokipenda Tupac Amaru Shakur kilikuwa ni aina ya Fanta Orange, na alishawahi kuwafukuza baadhi ya wafuasi wake nyumbani kwake kwa sababu eti walikuwa wanammalizia soda zake, yaani Fanta Orange. Namba 4, akiwa mtoto mdogo akimkosea mama yake alikuwa akipewa gazeti la New York Times na alisoma mbele ya mama yake mzazi mpaka kulimaliza gazeti lote. Namba 5, licha ya kuwa mwanafamilia nguli wa West Coast, cha kushangaza ni kwamba Tupac Amaru Shakur alizaliwa New York ambako ni East Coast. Namba 6, alishakuwa na uhusiano wa msanii Madonna, uhusiano ambao ulivunjika kutokana na Tupac kukafishiwa na watu weusi, eti ni kwa nini awe na mpenzi mzungu ili hali yeye ni Mmarekani mweusi. Namba 7, kwa mujibu wa gazeti la Times, mahasimu wa Tupac B.I.G na Puff Daddy yani P Diddy walijua kuwa Tupac angeuawa wiki moja kabla, madai ambayo yalikanushwa na FBI. Na meneja wa Tupac Shakur, Suge Knight, pia na yeye pia ameshawahi kuhusishwa na kifo chake. Namba 8, aliandika wimbo wa Dear Mama akiwa jela, na tunakumbuka na tunafahamu zaidi mama yake alishawahi kufungwa jela pia. Jambo la 9, kwenye wimbo wake wa Me and My Girlfriend anachozungumzia huko ndani sio mapenzi, lakini kinachozungumziwa huko ndani ni bunduki yake. Jambo la 10 na la mwisho, alijaribu maisha ya jela kabla hajazaliwa, kwani mama yake alifungwa akiwa na ujauzito wa Tupac na alifungwa kwa tuhuma za ulipuaji wa mabomu na makosa kadhaa ya jinai. Na hayo ndiyo mambo 10 ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na Tupac Amaru Shakur. Lakini pia kama unayafahamu na hisi na nafahamu zaidi, utakuwa umeongeza kidogo kwenye ufikira wako au fikra zako kuhusiana na msanii huyu wa hip hop nguli zaidi duniani Tupac Amaru Shakur. Lakini siku zote atakumbuka kwa kipaji chake na nyimbo zake nzuri ambazo nyingi zilikuwa zinafundisha, nyingi zilikuwa zinaburudisha na nyingi zilikuwa zinaelimisha. Baadhi ya nyimbo zake ambazo Tupac aliwahi kuzitoa ni pamoja na Dear Mama, All Eyes on Me, California Love, Brenda's Got a Baby, Me and My Girlfriend, Hit Me Up, America's Most Wanted, Mad Niggas, Life Is Goes On, Wanted Dead or Alive, Ghetto Gospel, Only God Can Judge Me, One Day at a Time, All About You. So hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo Tupac Amaru Shakur ambazo amewahi kuzitoa. Hii ni historia kidogo kwa mambo 10 ambayo usiyoyafahamu, lakini tukutane kwenye historia kamili ambayo itachukua dakika nyingi ili tumfahamu Tupac Shakur ni nani, alizaliwa wapi, mwaka gani, alifariki kwa sababu gani, ilikuwa kuwaje mpaka mauti wake unamkuta, nini alikifanya wakati wa uhai wake. Basi tukutane kwenye video inayofuata. Hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa ndani ya Kiswahili TV.